Sisemi ati juu uko hivyo ati ni vibaya, but ungenionyesha kwa simu, ungeniambia I'm this, nijue mwenye nadili na yeye.
Mm. Mm.
Mbona ukanitumia wrong picture? Mbona ukanidanganya? Mbona ukafanya nifanye in love with the wrong person?
Siku.
Nakusikiza, kaa pale, kaa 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 kaa,
Okay, nimekaa. Ah ah, you should.
Mike, si ukae muong.
akae kwanza.
Kwani hebu Mike, unajua Mike kenye unafanya si kitu kizuri.
Mbona sina ananishika? Si akae.
Kukushika
Kweli kukushika na wewe ni babe wangu.
ni nini, kuna nini?
Mimi
Na mbona amekataa kunihug na mimi ni babe wake?
just mimi nikuhug vitu hazifai.
Why?
Nimekuja sasa nichape venye ulinichapa juzi.
Mimi nikakuchapa.
Nimekuja eh. Sino ulinichapa eh.
Nikakuchapa wapi?
Ulinichapa, angalia hata venye niliumia hiyo siku.
Angalia, unaanguka peke yako ndio useme mimi nimekuchapa.
Sino wewe unani Sijakukon.
Ah, angalia ile umenikon hazijakufaidi. Sasa hujatosheka bado.
Sijakukon. Hata tukitoka hapa twende mpaka na anko, twende na babangu, twende mpaka na Kito na wewe mwenyewe, twende nikuonyeshe biashara yenye nilifungua na hizo pesa zako, utaona ni ukweli.
Mimi hata sitaki kuona hizo.
Sasa wacha sisi tuone Mike, tuone itakuwaje, kwa sababu sisi wote ni binadamu and we don't judge. Ni ukweli?
Unajua hata mimi unajua sasa hata imenichokesha because nimeonekana ukijaribu kutafuta venye hii kesi mtasolve,
Hata I think ndio huyo, si ndio? Huyo. Huyu.
ukijaribu venye mnasolve inaendelea kuwa mbaya zaidi, so hadi wewe unashindwa ni aje.
I think anafika. Kuja ndio ule. Sasa tena anaanza kutoa viatu.
Naniita kwa haraka kwa kiatu yangu imeharibika.
Kiatu imeharibika?
Eh, si ninyi mnaniita kwa haraka sasa imetokana hapa nikiharakisha kukuja.
Imeharibikia wapi? Imetoka ni hapa?
Eh, hapa.
Ama umetoka naye kwa nyumba hivyo?
Hapana, imetokana nikikuja nikiharakisha venye mnashinda
Brenda.
Sasa haifanyi kazi tena.
Sasa si imetokana huku chini, mtanitengenezea na nini mnaniita kwa haraka?
Sasa mtu ako na botiki ya viatu,
Nini na wewe ndio unaniita hapa kwa haraka venye umenisumbua na
mtu anauza viatu na
Hii umetoa kwa potiki yako?
kwani hiyo botiki inauza viatu fake?
Hapana. Hapana, nikikuja nikiharakisha hapa mnafanya kiatu yangu itokane.
Sawa basi, karibu. Okay, karibu basi, ongelesha bwana wako. Shika basi.
Eh, sasa unanicheka na ni wewe unafanya kiatu yangu iharibike nikikuja.
Ya bigi kama mimi nimesababisha na nini? Si wewe unavaa vitu hazifai.
Sasa nimekuja sasa nichape venye ulinichapa juzi.
Mimi nikakuchapa.
Nimekuja eh. Si ni wewe ulinichapa eh.
Nikakuchapa wapi?
Ulinichapa, angalia hata venye niliumia hiyo siku.
Angalia, unaanguka peke yako ndio useme mimi nimekuchapa.
Si ni wewe unani nini?
Ah, angalia, angalia. Unataka ujiangushe? Hebu nisonga songa kidogo.
Wewe hakuna kitu huwezi fanyia mtu.
Unataka ujiangushe useme ati mimi kwanza acha niweke mikono yangu mbele.
Wewe hakuna kitu huwezi fanyia mtu. Wewe ndio unafanya hii kiatu ndio umefanya niitokane.
Sasa ulikuwa unataka kujiangusha useme mimi nimekuangusha.
Nikikuja hapa sababu yako
Kwani kiatu ndio imekuleta hii?
ndio imenieta sababu nilikuwa nimeivaa.
Kama
Nichape venye ulinichapa juzi.
sasa mimi nikakuchapa nikikuuliza nini?
Si uliniita mimi nikakuja kwa heshima nikifikiria unakuja tusikizane. Nikikuja unaanza kunichapa.
Mbona wewe ulikuja kama mbona unakuja kunitusi mbele ya marafiki?
Mimi si ati kukutusi nini na ni wewe uliniita.
Kuna niongeleza vibaya.
Kwa hivyo heri isingekuja.
Lakini mbona udanganyane nilikuchapa? Si useme chenye unatafuta ni nini?
Mimi sikudanganya.
Ni nini unanitafuta juu?
Sikudanganya. Huwezi kosa kunichapa ati halafu niseme ulinichapa.
Mbona uniambie unataka kuniona? Mbona ukuje peke yako?
Kwa hivyo sasa unataka kusema hapa ni nini nilifanya? Ama nilichukua mawe nikajigonga gonga hivi ndio nikuje ni juzi na tena leo?
Si labda uliangushwa na hizi viatu zako zinaenda zikitokana kila mahali.
Kwani zinaweza kuwa
Kwani mimi nakugonga kwa magoti? Mbona nisikugonge mahali kwingine?
ni nigonga ukaniangushanisha hivyo mpaka nikaumia.
Mbona aoni mtu aoni, si mtu anaona hii ni kuteleza, umeteleza hii.
Si kuteleza, acha kwani naweza danganya?
Okay. Mbona udanganyane by the way?
Okay, sawa, tuongee kitu ya maana sasa.
Na mimi nilikuwa nataka hivyo venye alikuwa amenijaza juzi, hata saa hii anichape.
Ni sawa.
Tuele.
Mimi nikuchapie nini sasa?
Mike, ni ukweli ulipiga huyu mwanamke?
Hiyo juzi ulinichapia nini?
Sasa mbona nichape mwanamke?
Ulikuwa unaniitia nini hiyo siku?
Aya, wewe ulikuwa aya, mlikuwa mmeitiana nini?
Si ni yeye aliniita.
Aya, nani aliita mwingine?
Ni yeye aliniita.
Ni wewe Mike, ni wewe uliita huyu ama huyu alikuita? Mike amesema ni wewe ulimwambia unataka muonane.
Eh.
Wewe unasema
Ukiangalia mazungumzo ile ingine nani?
eh? Oh, eh.
Tuonane tuonanie nini? Si ni wewe uliniita.
Juu ni sawa basi, iwe ni nani ameita mwingine ama ni nani ameita mwingine.
Eh.
Sasa sitaki uongo, si kwa ubaya.
Tulikuwa
Nani aliita mwingine? Juu mnanichanganya.
yeye ndiye alinitest.
Wewe uliniambia ni Mike alikuita, si ni ukweli?
Yeye alinitest akaniambia
Aya, wewe umesema Brenda ndiye alikuita. Nani aliita mwingine?
Brenda aliniambia nataka tuonane. Yeah. Venye aliniambia nataka tuonane, mimi nikamwambia kuja kwa hoteli fulani.
Ehe. Hiyo siku niita. Nikuja kwa hoteli fulani, hiyo siku niita.
Lakini nani alianza kuapproach mwingine?
Hiyo siku niita.
Wewe ndio uliniapproach ukaniambia unataka tuonane. Mimi nikakwambia kuja tupatane kwa hoteli. Ndio nilikuita. Nilikwambia kuja.
Alafu na mbona unasema haukuniita?
Mbona unadanganya?
Lakini si wewe ndio uliniambia kwanza unataka tuonane.
Kuonana si kumaanisha ati na kuuliza nani aliita mwingine. Si umesema hapa ni wewe uliniita? Mbona unadanganya?
Si ati kukuita. Mimi ulikuja uliniambia unataka tuongee na nikakuita, si ndio?
Aya, sasa ongeeni, fanyeni
Ukaniita.
Sasa venye nilikuita, mbona issue venye ulikuja ukaanza kuongea vibaya.
hivi. Aya, ongeeni hii mambo imefika kwa ngoli. Aya. Nani, shika hivi, shika hivi. Muongeleshane mpaka sasa mwaniambie mambo yenu mmefikishana wapi before ngo yenu afike.
Sasa tutaongea nini juu because hata usiende mbali because ataanza kusema mimi nimemja
Mimi siendi mbali, sitaki kukaa hapa nisikize mambo yenu, wacha
Hapana, kama hujanichapa
juu ile siku ulikuja kama
nisimame kando.
siwezi sema umenichapa kama hujanichapa, na siwezi danganya.
wako wapi wenye waliona nikikuchapa?
Tena umejua penye tumetoana na mimi sijai kuchukulia vibaya. Kama ningekuwa mbaya
Hapana, si hata marafiki zangu walikuwa karibu kukuchapa juu ya venye ulikuja. Ukikuja ukiongea, yani uko muwazi, uko rude.
nilikuja aje? Niko mhasha aje? Nilikujibu rude aje?
Mbona uliambie, si ungeniambia utakuwa mbaya, ungeniambia tupatane kwa nyumba badala tupatane mbele ya watu uanze kuniaibisha mbele ya watu.
Nilikuongelesha vibaya aje? Wewe ndio ulisema tukutane wapi? Kwa hoteli.
Mimi nilitaka tupatane hapo, lakini wewe venye ulikuja, wewe ulikuja kama umeanza kukasirika,
Si ndio ulisema hivyo? Ni wewe, ni mimi nilisema kwenye tutakutana ama ni wewe?
Mimi ndio nilisema, lakini mbona ukaanza? Si ungekuja ukibehave kama mwanamke?
Mi nilibehave na nimekuwa nikibehave tangu mwanzo.
Ulibehave hadi makazini zangu, marafiki zangu wakafanya hadi wakaanza kufanya.
Mimi Mike, kama ningekuwa na ubaya na wewe, ningekuharibia kazi tangu mwanzo. Ningeambia anko yangu mambo yote kwa nikuko nini, na hiyo pesa yako ilikuwa inatumika kwa mtoto.
Ungeharibu kazi juu ulikuwa unataka unikon. Ulikon.
Sasa umefanya ifike mahali mpaka anko sasa ajue hii maneno. Ameshajua sasa.
Hata ni mimi nime appreciate by the way anko yako kujua hii maneno because anko yako kujua hii maneno itanisaidia ama
Umeappreciate nini? Itakusaidia na nini? Na unaweza ruhusu hata kazi yako.
nikiluzi sina shida.
Unaweza poteza kazi yako, usichukulie like ni mchezo hapa.
Mimi niko na watu wengi huko wanaweza niorganizia kazi.
Sasa umeanza kuongea vibaya after umesaidika.
Tena siongei vibaya, siongei vibaya lakini siwezi jilazimisha kwako juu ati nataka kazi.
Si kujilazimisha. Hapana, si kujilazimisha.
Eh?
Hata mimi si ati nataka turudiane. Mi ni venye naongea ukweli, nikitaka mtoto afanye nini?
Na mbona usikubali tu tufanye DNA mtoto, mimi nilee mtoto?
Uweze kulea mtoto wako. Hayo tu. Mi sina maneno mengine.
Kama hutaki turudiane, mbona unanitafutilia, unaniwekelea hadi nimekuchapa?
Mi ni sababu ya mtoto.
Na mbona useme nimekuchapa?
Si uitikie tu useme ulikuwa umepanga kunichapa na ndio maana hata nikaumia mguu.
Hapana. Nikuchapie nini? Mimi Brenda venye tuliachana, mimi tumeachana miaka 2 na kitu. Na mimi sijawahi kupigia, sijawahi kusumbua.
Lakini
Mbona?
sababu haukuwa na haja na mimi. Wewe ulikuwa umepanga mambo yako uende utafute mwanamke mwingine huko uoe.
Na mbona hapana, lakini mbona wewe unifuatilie? Mbona wewe usiheal na move on?
Hapana, mimi kama singekuwa na mtoto wako ningeheal kitambo sana, na hata singeshindania na wewe, singeshindania na wewe kabisa.
Mbona wewe usi move on? Mbona miaka 2 hujaniongelesha, miaka 2 hujaongea? Mbona?
Mimi na yeye nani amekosa kuongelesha mwingine?
Hata wewe hujaongea. Nikinyamaza, si hata wewe uko na akaunti zangu. Mbona ungeniongelesha kama ulikuwa na haja na mimi?
Mimi nilikuwa na haja na wewe, wewe ndio ulianza kufanya madharau after umejua umepata kazi na umepata kazi mzuri, ukasahau kuna mtu uliacha, kuna mtoto uliacha, mtoto ako na mahitaji.
Ulikuwa na haja na mimi? Hujawahi niongelesha 2 years. 2 years. Hata wa kwanza wacha kushinda ukiimba wimbo ya mtoto mtoto kila wakati.
Mtoto lazima, unajua mtoto ndio amefanya tufike hapa.
Mbona ungenitafuta venye utanitafuta? Mbona mimi nilikuwa nakutafuta ulikuwa ni block? Mbona ungenitafuta hata wewe
Sasa nikutafute aje?
kama ulikuwa na haja na mimi?
Mimi
Mimi venye tumekaa 2 years, mimi niliona wewe ume move on.
tumefanya nini? Nime move on aje?
Because 2 years, 2 years si muda mfupi na si muda mchache.
Nini ilikufanya ufikirie nime move on? Na sikatai, na mimi umekuta bado nimekugojea.
Yeah?
Mi hakuna mtu mwingine nimekuwa na yeye ati nimesahau na wewe. Hakuna mtu mwingine ati nimeonyesha mtoto baba yake ni huyu.
Wacha kunidanganya. Wewe ni binadamu, huwezi kaa 2 years bila mtu mwingine.
Sikatai, mi ni binadamu, lakini hata tukiweza fanya uchunguzi, we utaona mi hakuna mtu mwingine nimekuwa na yeye.
Huwezi.
Lakini we kama unanishuku, we lea tu mtoto wako, full stop.
Mimi sijasema na kushuku.
Hata sitaki mambo ingine ati mingi.
Mimi sijasema na kushuku. Mimi sijasema na kushuku, lakini
Lakini nini?
mbona unatafuta vitu zingine hata sielewi.
Vitu gani?
Mara nimekupiga, mara umepigia nkoo yako, mara umepigia baba yako.
Anko nimempigia, ebu imagine, unaona venye ulikata kuonge?
Mbona ungesema tu vizuri, baba, pangeni mpango, Mike atakuja huku home.
Sababu niliona hii ni kitu tunaweza.
Mbona hata uite baba yako kwa show kama hii, uite anko yako kwa show kama hii, ambapo tungepatana nyumbani.
Hapana. Kitu ingine inatakanga mnaongea nyinyi wawili mnasikizana. Sasa sisi vile nimeona hata hatusikizani na wewe, ndi mambo imefika mpaka inaenda kwa anko na babangu pia.
Lakini hatusikizani aje na wewe venye ulikuja. Mbona utake tupatane? Si ungepiga, si ungeenda nyumbani uniite huko home.
Ah, wewe venye ulikuja tukiwa kwa hoteli, kwa nini haukuniongelesha vizuri?
Wazazi mbele ya wazazi.
Si hata hapo tungeongea na tuelewane.
Lakini wewe ni kufanya hata niumie, saa hii unaniita kwa maharaka, kiatu yangu ndio hiyo inaumia, inatokana.
Mimi sijawahi kuwa rudi kwako. Achana na viatu. Wewe ndio unanunua viatu za 200.
200 gani?
Sasa
We ukienda kuna 200 hiyo ulikuwa umeniachia.
si hizo umenikoni, mbona hujanunua viatu?
Mi nimekwambia mara mingi sana. Hii kitu sikuwa nataka ati sababu yangu, ni sababu ya mtoto.
Kwani mtoto amekula hizo pesa zote?
Mtoto ndiye amekuwa akifaidika na hizo pesa.
Ama umekuwa ukilea wanaume huku Kenya?
Wanaume wa gani? Fanya uchunguzi, fanya uchunguzi wako vizuri.
Si labda nilikuwa nakutumia pesa au unalea wanaume wengine huku sasa.
Hakuna mtu nimelea na mimi, kwani naweza kuwa mjinga aje? Ati niweze kutumia pesa na wanaume wengine?
Lakini mbona mimi kuna, hebu kuwa openly, niambie what you want.
Kuna nini? Mi hapana, acha mpaka anko, acha hata anko akuja
Na maisha yangu nataka aje? Niambie.
Brenda, mimi nataka tu kukuuliza
hapa.
Juu.
what do you want?
Ngoja tu kidogo. Juu wewe kutoka niende 2 years umekuwa ukinifuata. Mimi sijui unanifuata. Ambapo ungeni alert kimapema. Juu mimi nimekaa 2 years hata sifikiri unanifuata kimaisha.
Sababu ulipata mtoto na ukasahau na yeye.
Sisemi kuna mbona
Okay, sema mambo yenye ulikuwa unasema hapa. Ni ukweli Mike kuna mambo uliniambia Mike hakuwa analea mtoto. Ulikuwa unafunga mtoto na Pampers. Ongea hiyo kila kitu hapa Mike akisikia. Ndio pia mimi nidhibitishe ukweli inatoka wapi inaenda wapi. Ni ukweli?
Mi pale kwanza before aende tulikuwa tunasaidiana. Ana hustle, anakuja ananiambia babe, mi nimepata hii, hii ni tufanye hii kitu fulani, hii unaweza nunulia mtoto Pampers. Hata nguo zenye alikuwa nazo sasa zinakuwa tunakuwa tudogo zile za newborn. Ananiambia nunulia mtoto hata kama ni kanguo ka mtumba, at least kanguo kazuri. Ananipatia, yani tulikuwa tunasaidia na at that time. Lakini venye alienda, mi ilifika mahali mpaka nikaanza kufunga mtoto t-shirt. You can imagine mtoto akifungwa t-shirt. Na siku hizi watoto wanatumia Pampers.
Mike ni ukweli. Mike ni ukweli mtoto alikuwa anafungwa t-shirt.
mimi nikiwa mtoto hajawahi fungwa t-shirt.
Lakini wakati ulienda ukasahau that ulikuwa na familia.
Mimi nikiwa na hata familia yake si ati nilikuwa bad. Baba yake, anko yake akifika mahali anitafutie kazi, si nikuwa mbaya kwa familia.
Okay, swali. Reason gani? Ayo, wacha sasa nisikize kwa kila mtu kwa upande wake. Reason gani ilifanya anga kutafutie kazi?
So mimi reason siwezi sema, anko yake ndiye anaweza sema.
Aya, wewe ulisema reason ni gani?
Reason ilikuwa anko yangu aliona tuko chini, na sababu huyu Mike tumeshapendana hata tumepata mtoto, akaona amtafutie kazi ili hata akienda huko aweze kusaidia mtoto wa familia yake.
Mko chini kimaisha, Kusaidia. Aya, ni ukweli, ni ukweli.
Okay, mimi nimekwambia siwezi sema kile anko yake.
Wewe sema tu, unajua Mike usiposema hapa mafans wangu watakuchaji vibaya.
Mimi vile najua, mimi
Wewe sema tu kulingana na ukweli wako.
venye tu watanijaji, mimi ukweli wangu ni ati mimi
Sema tu ukweli wako, ni ukweli. Ndo tujue nani anaongea ukweli, nani anaongea uongo.
nilikwambia anko yake alikuwa my best friend before hata tujuane na Brenda. Na venye tulijuana na Brenda, sasa sijui anko yake alinitafutia juu ya Brenda ama alinitafutia juu ya urafiki.
Wewe ukuuliza ango ama ukumuuliza kwa nini unajua mtu uuliza mtu, we bro, umenifix hapa, form ni vipi? Mwenyewe pia akwambie venye kulikuwa.
Unajua tumekuwa free na anko yake. So si mtu tena, mtu ukiwa rafiki yangu nimekutafutia kazi na tuko mmeshikana kifamilia. So mimi siwezi jua reason ya anko yake kunitafutia kazi. Maybe alinitafutia juu ya Brenda, ama ni juu ya urafiki.
Ama si juu ya Brenda. Ya rafiki.
Yeah.
Kuna mashida ulikuja ukanilia kuhusu venye ulilea mtoto, venye ulifanya kila kitu. I think this is the time you can unaweza hizo na hizo vilio
Maybe kuna kitu aliambia baba yake, anko yake, ikafanya anitafutie kazi, sijui.
huwezi jua.
Yeah.
Sasa akikuja hapa umuulize, mbona ulinitafutia kazi? Hizo vilio zote zenye ulikuwa unalilia hapo ukisema oh my gosh, oh Mike. So lilia Mike yako hapa. This is the mic.
Hawezi lia maana anajua ni uongo.
Before ango afike, hizo vilio zote Mike is here and I cry for Mike. Sijasema ati nini. Yaani usikuje kuniambia mambo ingine tena. Useme Mike unitafutie. So it's the time now uambie Mike kila kitu yenye unataka. Is the time now.
Unaona?
Mimi nimekuambia na nimemaliza.
Hiyo drama mlifanya hapa, anajua yote ni uongo na anajua saizi ndio maana unaona hawezi toa hiyo kama angechapwa, mtu amechapwa angekuwa na hasira.
Ningekuwa nafanya nini?
Mtu amechapwa.
Wewe una take advantage sababu ya venye hata ukifanya hivi mi najaribu kukuvumilia. Ukifanya hivi najaribu kukuvumilia.
Na wewe mbona hii mambo hukuambia ango mapema?
Sababu mi najua Hata wewe ukiweza kosana na bibi yako, huwa unaanza kuongea na yeye uone ama mtasikizana before ifike kwa wazazi.
Nilipokuchapa, juu unasema nilikuchapa. Juu unasema nilikuchapa, nilipokuchapa uliambia familia?
Na mbona sasa hii umeamua? Mbona sasa hii kesi umeamua kupeleka kwa ango sasa?
Sababu nimeona tunashinda tukiongea, akifanya kitu anasema hapana, si mimi, si mimi.
Mbona apeleke kesi kwa anko yake badala apeleke kwa wazazi wake? Juu yeye ile mpango ako na yeye ni anko yake ndio kazi iharibi.
Si hata babangu nimeshamwambia.
Iharibike.
Hapana, mi sitaki kazi iharibike.
So plan yake ni kukuharibia kazi.
Sitaki kazi iharibike.
Juu kama si plan yake angeita wazazi
We itikia tu.
Okay, we unataka huyu apoteze kazi yake?
wake na wazazi wangu.
Hapana, mi sitaki apoteze.
We unataka aje?
Mi nataka ajue venye atasaidia mtoto wake.
Sema tu ukweli.
Ulee tu mtoto wako.
Unajua hakuna haja ujifiche hapa juu niko hapa.
Hapana.
Na mkipatana pale mara Mike amenichapa mara
Hapana.
That's why nimesema it's the time uongee mambo yako yote hapa.
Juu chenye sasa unasema juu kukuja kusema nimekuchapa na kuambia anko yako nimekuchapa, si ulikuwa na aimu ndio anko yako wa?
Mimi sitaki tena unitafute uniambie ulipigwa, ulifanya aje. Before ngo afika hapa muongee mambo yenu.
Hapana, mi sitaki upoteze kazi.
Naomba huyu anga akuwe mzuri awanyoroshe nyinyi wote viboko.
Mi nataka tu uitikie kulea mtoto wako. Hayo tu.
Lakini mbona ulete issue za kuchapa?
Mimi hata sina haja sana na wewe. Wewe ukisikia utaenda kutafuta wanawake wengine huko ama nini, wewe tafuta.
Na mbona hukuenda kwa si ungeenda kwa Children's Right?
Lakini mtoto wako ufanye nini? Umshughulikie.
Si ungeenda kwa FIDA?
Ni ile hata ningefika hapo ungeniuliza tena, mbona
Unaona? Okay.
Mbona
imefika hapa?
Unaona
Mbona haungeniongelesha?
ulete issue?
Mike, this lady, huyu mwanamke anajaribu kusema hakutaka kukuharibia kazi cause
Mbona hatungeongea kwanza tusikizane?
Anataka maana
angeenda kwa ngoma mapema huenda ungepoteza kazi.
wewe uone mpango wa huyu mwanamke.
Na venye
Yeye ana mpango wa juu kusema nimemchapa. Hiyo ni kitu ya kutafuta venye.
Wewe ulichapwa?
Alinichapa.
Evidence iko wapi?
Alinichapa hata ni ile, hapana.
Evidence ni magoti.
Evidence ni hii pekee.
Acha kuongea vibaya.
Si kuongea vibaya, si ni kutafuta.
Ni ile hata ningeenda na niripoti, ni ile mambo ya nini, kama mtu unapenda huwezi shinda ukienda kumripoti sijui nini nini.
Ukiona mtu anawekelea umemchapa. Yeah, exactly. The point ilikuwa hapo. Ilikuwa ujiumize, uende uripoti ndio ni ulipwe.
Singeenda ku hapana, mimi kama ningekuwa na ubaya na wewe ningeenda na niripoti.
Si useme tu ni pesa unataka kulipwa.
Lakini sababu bado najua wewe ni baba ya mtoto wangu, ndio maana singetaka ifike hapo.
Ungeenda kuripoti juu una injury yenye daktari anaweza proof ati
Lakini unajua venye niliumia hata hiyo siku venye nilikuwa naumwa hata mpaka na kichwa, mwili yote nasikia kuumwa.
unauma. Mimi hapa kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na nini? Mbona una hata witness mmoja mwenye aliona
We hata hunielewi. Kwa hivyo we ungefurahia kama ningeenda nini ni report. Si ndio? Ukujiwe kwa nyumba.
Sinajua mpango wako ulikuwa unataka uende uripoti ndio ulipwe.
Na kukujiwa kwa nyumba bado ungeanza kuniambia Brenda, hii ndio umenilipa nayo. Hii kwenda kunistaki, hii kufanya nini?
Hapana.
Hivyo haungeona uzuri wangu at that time.
Mimi singekuwa na shida because
Sasa saa hii venye nakwambia si kwenda kuripoti tena, huoni kama
si umenikon. Umeona zile umenikon hazijakufaidi.
sijakukon.
Sasa hujatosheka bado.
Sijakukon. Hata tukitoka hapa twende mpaka na anko, twende na babangu, twende mpaka na Kito na wewe mwenyewe, twende nikuonyeshe biashara yenye nilifungua na hizo pesa zako, utaona ni ukweli.
Mimi hata sitaki kuona hizo biashara because wewe unaonekana uko na yeye.
Hapana, utaziona ndio uache kusema ni kama ni pesa zako nilikuwa nataka sana.
Mbona ukuja uanze kusema mambo ya kuchapwa ambapo tulikuwa tumefika mahali tungeweza kukaa chini na tuongee. The time tulipatana ulisema tukae chini kama watu wazima, si ndio? Mbona ungeita wazazi, uite wazazi tukuje tuongee vizuri?
Hapana, sasa imefika kwa wazazi. Imefika kwa wazazi sababu anko akiwa, si imefika kwa wazazi.
Lakini mbona ucreate drama ati useme nimekuchapa?
Anko si ni mzazi. Ni create nini? Hapana, hakuna drama nimemake.
Ulikuwa kusema nimekuchapa ulikuwa unataka iwe aje?
Na unaona every time ukitaka msikizane na mtu, ongea ukweli. Kama ulifanya hivi, unasema nilifanya hivi, lakini nilifanya sababu ya hasira ama sababu ya nini.
Si ukweli. Mimi nikikuja sikukuwa na beef na wewe, hata hukukuwa kwa akili zangu. Mbona ukaingia alafu ukaanza?
Hata si haungeniweka kwa akili zako. Tangu ile time ulienda, nilitoka kwa akili zako. Hata hiyo time hata singekuwa kwa akili zako.
Lakini mbona kama ulikuwa na mpango na mimi, mbona ungenifuatilia vizuri? Mbona ungeniambia the truth?
Wewe si ndio uliniambia tukutane kwa hoteli na nikaitikia. After umeniumiza mi si nikaona huyu sababu ni baba ya mtoto wangu, acha nisiende kuripoti.
Sasa nikuulize kutoka Unikon hizo pesa zote. Saizi hujatosheka?
Mi si ati na nini kwa ubaya.
Hujatosheka bado.
Sijafanya hivyo kwa ubaya.
Sasa wewe unataka aje juu mimi?
Mimi nataka tusikizane.
Mimi mali nimefika hadi nimechoka, imekuwa.
Sasa unachokeshwa na nini? Unachoka na hata mtoto wako?
Juu nimeanza kuona plani unanipangia.
Kwani hauna haja na mtoto wako? Hauna haja na mtoto wako? Na hujui ama in life utapata mtoto mwingine kusema ukweli?
Si ati haja na mtoto. Lakini mbona unipangie mambo? Mbona usilete mtoto nimsaidie? Wewe unaleta mambo, umeanza kuleta mambo ya kuchapa.
Mi sijaleta mambo.
Hii nini nini?
Kila kitu yenye mi naongea naongea ukweli.
Sasa wewe
Hata ukinisikiza na unielewe Mike. Eh? Na baadaye utakuja kuona kweli mi nilikuwa nakupenda sababu hakuna mahali ulinikosea naenda kuambia
hapana. Mimi unajua mali nimeanza kuona unifikiri mazuri because Nimekuja, si ndio?
Eh.
Plani ulikuwa umeplani plani zako pale, si ndio?
Eh.
Zikaivana venye ziliivana, si ndio?
Eh.
Lakini mbona nikuje uanze kucreate tena nimekuchapa?
Hapana, unaona hata kufika hapa kukuja kwa kitoo, si ni wewe, si hapana, we hata ndio ulianza mambo ya kuletana hapa kwa kitoo, si ni wewe ulianza?
Mbona sasa si hata hapa tumepatana, hata si yuko na sijui niko vipi, unaweza sema bado nime
Kwa hivyo mi hata nikiweza angalia hizi vitu zote, sasa wewe unataka tuimalize aje vizuri aje?
because mimi nataka tumalize hii kesi vizuri. Mimi nikienda, hapana, sijui ume involve wazazi wako ambapo hujanipatia hata muda na mimi niite wangu is okay.
Eh.
Venye mimi nitasimama tu kivyangu.
Hapana, mi nataka tusikizane, usinichukulie vibaya.
Si wazazi wako wako, anko wako si yako, baba yako wako, kazini zako ndio wale.
Eh, eh, eh.
Eh?
Mi sitaki unichukulie kwa ubaya, nataka unielewe kuanzia kitu ya kwanza mpaka hapa penye tumefikishana.
Mimi unajua leo mmekuja familia yenu nyinyi wote, mimi niko peke yangu.
Hapana, hata huyo aniko hujui, aniko obvious hawezi simama ati na mimi sababu mi ni mtoto, ni mtoto kama wake.
Na ambapo okay, mimi siwezi ongea about, siwezi leta familia, siwezi leta anko yako kwa hii story ama mzazi wako, juu tukipatana hapa kukuwa na mzazi wako na hapa kukuwa na your uncle.
Maybe aniko atakuja hapa asimame kama mzazi, na hiyo ndio ilifanya hata pale mwanzo mi nisianze kuingisha wazazi.
Mimi kile najua
Hiyo ndio ilifanya. Kwa hivyo hufai kunichukulia kwa ubaya.
sasa, unajua mimi sasa mtu mmoja mwari ni mtu mmoja ni dovu, mmekuja familia nyote.
Hapana, usiseme hivyo sababu tunaweza ongea na tusikizane. Mi hatujafikishana hapa ati mi nikiwa na ubaya kwako.
Sasa wewe ni mzuri, wewe familia yako umeita yote, mimi niko alone.
Mi sina ubaya na wewe Mike. Eh, eh.
Sasa na bado unaniwazia mazuri.
Hapana, mi hata kazi sitaki kukuharibia. Mi naweza taka uendelee na kazi yako vizuri, tusikizane, urudi huko, utafutie mtoto wako pesa, mtoto wako akae maisha mazuri. Before uende hata nikuonyeshe kazi yenye nilifungua biashara, uende uconfirm na uone kweli mi hakuna pesa yako nimetumia vibaya.
Mimi okay, mimi sina shida na pesa. Huo umetumia vizuri, huo umetumia vibaya, mimi sina shida na pesa.
Hapana, mi sijatumia pesa yako vibaya, na mi venye naweza taka, venye
Venye ulitumia njia zako na ukapata hizo pesa, wewe ulikuwa utumie venye ulitumie.
Okay, sasa mna soti aje?
nilitumia nilitumia kwa njia mzuri.
Tunaona tu, unajua mimi nikitoka hapa huwa nawapea time nyinyi wenyewe muongeleshane ndio nisijipate nauliza swali. Juu nikikaa hapa nikiona mnapingana pingana utapata nimeuliza swali. So that is why
Unajua mimi naona hata mkiongea hapo sijui mnaongea nini.
I normally nasimama kando niwapee time muongeleshane. So swali langu liko hapa. Mumemaliza aje? Wewe umemaliza aje wewe?
Mimi sijamaliza because
Mtaelewana eh?
ni ngumu, because hata sijui niseme nini because
Okay, sawa. We unataka aje? Lengo we unataka aje? Juu umeita angles. Sasa unataka decision ikuwe namna gani? Juu umeambia ango na ango amesema atakuja kwa hii mambo. Hata huyo ameniambia eti amemuuliza sasa eti amekuuliza location. Director amekuuliza location. Ukamwambia akuja aje? Umemwambia akuja hadi hapa? Sawa. Msiongee hivi msikie amefika hapa. Before ango akuje, uamuzi wenu wa watu wawili ni upi?
Mi venye namwambia, najaribu kumwelezea hapa, mi yale yote nimefanya, hiyo mambo ya kuongea na kazini yangu, anamtumia pesa, hii mambo kila kitu yani yenye nimekuwa mi nikifanya, sijakuwa nikifanya kwa ubaya. Mi nimekuwa nikifanya sababu nampenda, sababu najua ni baba ya mtoto wangu, sitaki mtoto wake apoteze mtoto wake ati unajua hata anaweza enda na aoe mtu mwingine huko na hayuko sure ama atapata mtoto.
Lakini mbona wakati nilienda London wewe ulifunga akaunti zangu zote, uniongeleshi?
Hayuko sure.
Kama ungetua hata mtu akitaka kama anataka usaidie mtoto, si angekuwa anakutumia hata picha ya mtoto. Mtoto amefika hapa.
Lakini wewe sulienda ulikuwa unajua mtoto na umuongeleshe atatuma wapi.
Kama huniongeleshi ningefanya nini?
Unajua hata mimi naona, acha niwaelezee.
Kama huniongeleshi ningefanya aje kusema ukweli?
Kusema tu ukweli, mimi kusema tu ukweli.
Sasa ningemuongelesha na nini?
Acha nikwambie Mike, siwezi rely side yako na siwezi rely side ya Brenda.
Unajua kitoo, mimi hata sisemi ulilae pande yangu.
Juu ukiendelea kusikiza hii story vizuri sana, nyinyi wote mko na makosa. Cause utapata huyu ametumanishia watu wamekukoni. Utapata wewe hukutaka kujua kama uko na familia Kenya.
Mimi sikatai, tulikosana nikaenda.
Unaona?
Okay, mimi niko na makosa ya kukosa kulea mtoto.
Yeah, na utapata huyu sasa unaona?
Lakini singelea mtoto, singekuwa na njia yenye ningeweza kumfikia niweze kusaidia mtoto hata kama ningetaka. Because yeye ameniblock everywhere. Sasa unaona? Sasa hata kama ningetaka kumsaidia singeweza kumsaidia.
So what is the solution?
Hapana, wewe kama ungekuwa
Tena venye Brenda tumekaa zaidi ya 2 years. Saizi wewe ukiachana na mtu miaka 2,
Hii mambo fanya hivi kwa sababu hii mambo yenu.
nikuulize wewe ukikaa na mtu 2 years.
Wewe utamweka katika life yako tena?
Okay, najua huwezi, okay, ina depend.
Wewe ulikuwa na mpango wako wa kuachana na mimi.
Si mpango.
Mike ina depend.
Hata niwe nakupenda, mimi chenye huyo nilimfanya, mimi nilimwachilia a move on.
Naweza sema hivi Kito, venye anasema ati yeye sababu that means alikuwa ameachana na mimi.
Okay, ulimwambia umemwachilia move on.
Sasa venye alini block na mimi niliona ameamua ku move on, ambapo yeye haku come out aniambie Mike iko hivi na hivi na hivi.
Hakuniambia. Haya, unadanganya ati nilikublock.
Yeah.
Sababu hiyo ni kudanganya. Ni vizuri unajaribu kujitetea, lakini wewe kama ulikuwa na haja na mimi mama, ulikuwa na itaingia kama ulikuwa na haja na mimi
Nikipiga simu yako itaingia. Nikipiga simu yako saa hizi itaingia. Muulize tu.
Kwa aya, sasa kama ati akipiga haitaingia, si ndio?
na mtoto, si angekuwa anatumia hata hiyo familia yangu.
Haiwezi ingia.
Aya, akipiga haita na juzi mlicommunicate aje ndo mkapatana?
Hiyo alipiga na hiyo ya anko yake.
Hebu jibu hiyo.
Ai, ulipiga na ango.
Sikupiga, hapana. Anko yangu hata hakuna kitu kama hiyo alikuwa anajua.
Alipiga si ati nini? Ndio nichukue. Juu alijua akipiga hata juu alijua mimi sichukui.
Alipiga na ango yake.
Sababu maybe ulikuwa umemalizana na mimi tangu mwanzo, tangu ile siku ulipata kazi.
Alipiga, alijua ya anko yake nitachukua.
Ah, wewe ulipiga, ukweli ulipiga na simu yangu yake?
Hapana,
Ulipiga na simu ya nani?
Ulipiga na nani?
lakini mwanzo nilipiga na simu yangu ikaingia.
Yako. Ikaingia. Akachukua.
Si kuchukua. Si aseme si kuchukua ndio apige na yango yake.
Hapana tena, mimi kama siku nataka anko ajue hii mambo yote, ningeenda aje nichukue simu yake nipige nayo?
Na hii mambo ango amejua aje sasa?
Ni ile sasa nimeona nimekuwa nikivumilia Mike.
Mbona usiseme ukweli?
Kila kitu akifanya namfichilia, akiachilia mtoto siambia hata anko yangu, hakuna mtu naambia.
Sikia. Yes, umeongea hata vizuri. Hapo ulikuwa unamwambilia.
Alafu venye tulimiti na yeye, venye niliona ananiumiza nikaona hey, hapa sasa imekuwa too much.
Si anko yako? Hapana. Before hata to meet, si alikuwa ameongea na anko yake.
Acha nifanye nini? Niongee.
Eh? Juu alinipiga na simu ya anko yake. So, aka create kitu hapa nimemcha.
Umemchapa.
Ndio arudi kwa anko ya.
Kama hapana, kama nataka
Ah.
Ndio aseme amemeet na Mike.
tusikizane na wewe, mbona tena nidanganye?
Umeona ango yake? Ni ango yao ndio hiyo. Someone is coming. Huwezi jua kama ni yeye tu.
Ndio useme,
Huyo we ngoja.
Kama ningetaka tusikizane.
We, huyo ni ango yenu mwenye anakuja huyo? Ni yeye?
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye anakuja.
Sawa.
Sasa panga venye
Now ango he's coming.
uambie.
utadanganya sasa.
Wacha ango akuja aseme ukweli. Sababu sasa hapa hivi
Sasa panga
Mimi sina shida na unajua anko yako ndio anajua chenye umemwambia, so
huku mambo ni tofauti, huku mambo ni tofauti.
chenye nimemwambia nini?
mimi hata sina kitu ya kuongea because
Mi hata
Wacha ango afike.
hakuna ati mambo mingi.
hamwezi nifahamia familia yote alafu niongee.
Let's give respect to the ango. Let's give respect to the ango, tuone ango naye akikuja ataongea nini.
Juu.
Siongee tu ukweli Mike.
Kwa sababu
Mi sina shida na wewe.
Niongee ukweli. Niongee ukweli juu ni nini naogopa mimi?
Sasa wewe nashinda nikikuongelesha hapa polepole, wewe hujui aniko wewe.
Juu ati sasa mimi anko yako nadhani ati niongee.
Wewe unaona sababu nitafutiwa kazi ati muda haya.
Sikae, kwani kazi ndio nini? Ni kuzaliwa.
Haya.
Sawa.
Si ongea vibaya. Ongea vibaya kabisa, si kuzalia.
Karibu.
Asante sana, asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Kito na tumekuleta huku mahali hakuna watu.
Habari yako? Hata ndio nashangaa mmenileta kwa msitu.
Tumekuleta kwa msitu kwa sababu ya hii familia imefanya tupatane hapa ango.
Ni mimi ni ango yake.
Nimesikia wewe ndiye ango ya huyu. So, oh, ni kama watoto wako.
Hao ni kama watoto wangu wote.
So wacha tupeane space. Brenda songa kidogo, alafu Mike asonge kidogo, ango akae katikati. Sijui pia mimi ndaitisha kiti, mnisaidie na kiti. Nisaidie na hiyo kiti. Kuna kiti pale. So wacha nikae side nyingine ndo tuone hii mambo itakuwa namna gani.
Asante.
Ango, thank you for coming.
Yes. Asante sana.
Karibu.
Asante.
Mungu akubariki.
Imebidi nikuje.
Umeshow up.
Lazima ni watoto wangu.